Namba 2 hiyo ni kutufanya zero. Hiyo ni kutufanya zero. Mtafanya. Si ni ukweli? Like what? Ni kutufanya zero mtatu. By the way, wacha nikuongea ukweli. Si hatuna shida na kupeana pesa. Angepeana ni pesa na ni sawa na alifanya vizuri by the way. At least alituokolea ile pesa tungetoa, alituokolea.
Hey, welcome back my guys, karibu karibu hapa hivi kwenye Mapesa Wetu channel hapa hivi, na ukiangalia siku ya leo tuko na superstar moja wa nguvu ile tu sana. Najua unajiuliza ulikuwa umemuonanga wapi? Wacha mwenyewe nimpatie chance, yeye mwenyewe ongea aseme alikuwa ameonekana wapi. Ni aje buda?
Hey, poa sana dadi.
Uko fiti?
Hey, kabisa kabisa.
Hapo sawa.
Hey.
So kuna wale watu wenye like wanashangaa huyu mtu nilikuwa nimemuona wapi? Unaweza uelezea kwanza?
So mi ulikuwa umeniona hapo hivyo kwa screen yako. Kuanzia Sunday afternoon ndio tulianza kuonana huko nika trend tu sahi. Tuko huko maandamano huko Roysambu. Okay, si maandamano, wacha niseme nisichome, si maandamano, tulikuwa kuitisha pesa yetu.
Aya, so by the ilikuwaga kuitisha do kwa church, si ni ukweli?
Kuitisha do kwa church.
Nikuulize like tuanze na swali ya kwanza.
Aha.
We umeokoka na unamwogopa Mungu juu unajua sasa mlikuwa mnaendea pesa kwa kanisa na venye mlikuwa mnaendea hamkuwa mnaendea kwa uzuri. So hebu jibu watu kwanza kama umeokoka na unaogopa Mungu, sababu unajua mlikuwa mmeenda kuvamia kanisa.
Aha. Okay, sawa. So mi nimeokoka by the way. Nimeokoka, mi ni mshiriki wa Anglican ACK Church Kware. By the way, tumewa welcome on Sunday, tuko na worship experience. Come and let have the Holy Spirit works to us. So nimeokoka lakini hata kama umeokoka kuna vitu zingine hata kama umeokoka unaona this is too much. Na lazima tushine kwa hiyo church bana. Hadi kama ni church bado lazima ikuwe venye tunataka.
Na nikuulize like pastor wenyu ameona hiyo story yako ukitrend na ulikuwa una trend karibu na kanisa.
Uh-huh. Ameiona. By then ni mtu yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kunipigia. Ilikuwa on Monday asubuhi. Monday asubuhi mimi sikuwa nimejua actually, hadi mimi mwenyewe sikuwa najua nimetrend. Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kunipigia na mtu wa kwanza kunitumia hiyo video.
Alikwambia aje?
So aliwa number one aliniambia hizi ni vitu za wanarika ama these ni vitu zinafanyikanga kwa mayouth. So nisiogope. Na akaniambia kuna lazima kutakuwa tuvita hapa hivi na pale wase wa church, unajua kukosangi wase wa church, kuna hawa mokoro wazae wenye wanaona ulifanya vibaya.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Akaniambia nikuwe ready. Yeah.
So that means that kanisa yenyu pia Ruto akakama patiane pesa pia utaenda uvamie kanisa yenyu.
Church yetu wakikuja hadi sijui katatamka hiyo pesa napeana church.
Alafu kumbuka by the way hapa hivi watu wa kanisa yenyu wanakuwatch. So kenye unasema kuwa rada sana. Hautaogopa. Utaenda kuitisha pastor yenyu.
Sitaogopa walai. Ai, vibaya sana. Kwanza nitakuwa mhali wa kwanza.
Utakuwa mahali wa kwanza.
Yule wa kwanza.
So hebu kumbusha watu like hebu utolee watu hiyo sauti yenye ulitoa na kama unaweza kumbuka vizuri maneno zenye ulisema hiyo siku.
So kenye nilisema hiyo siku ilikuwa hivi. Hatuna shida na pesa kupeanwa. Ile kitu tuko nayo ni kutuambia mtadu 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 what?
Manze hiyo sauti manze inatesa wengi. Hebu rudia mara mwisho.
Mtadu what? Mtadu what?
So guys, kama huko umewatch sasa umejua sababu gani huyu jamaa anaweza kutrend hivi.
Yeah.
Na sasa nikuulize sababu mlikuwa umekam sasa kuoccupy kanisa, ulikuwa umebeba sadaka?
Sasa mbona nitoe sadaka tulikuwa tumetolewa ingine? Anyway, siku nimebeba sadaka, lakini church kwetu nilikuwa nimetuma sadaka by the way.
Ulikuwa umeshato.
Nilikuwa nishatuma sadaka. Mi every Sunday natumanga sadaka hadi before nitoke kwa nyumba, nakuanga na pay bill ya church. So if nafanya wiring money transfer, natuma hadi before nitoke kwa nyumba. Kama nafanya na cash na sasa sitangojea tu kikapu iletwe.
Mbona hukufikiria kutoa sadaka kwa hii kanisa yenye ulikuwa unaenda kuoccupy?
Si nilikataa hadi beside kuwa sikuwa nimebeba, singekosa kitu ningetoa. Ni venye wao wenyewe walitukataza kuingia kwa gate na marungu. Walitukataza kuingia kwa church na marungu.
So do you support that Gen Z in case any other time Ruto aende apeane pesa mahali, pesa kama hiyo, una support Gen Z waende pesa yao kwa njia ambayo mlitumia?
Mi kenye na support pesa ikipeanwa, hebu endeeni hiyo pesa. Hiyo pesa ni yenu bwana. Huku nje tunakufa brother.
Ni ukweli.
Tunakufa. So hiyo pesa ikitolewa, Endeni hiyo pesa, lakini msiende na harsh way.
Ni ukweli.
Unaona, kuna vile mnaweza enda muongee na mtu aone yenyewe hiyo inafaa. At the end of the day you have to make the point right, eh? Na how two rights cannot make one correct. Umenielewa, eh? So hata kama mnaendea pesa, at least kuweni peaceful kidogo. Msiende kuharibu vitu za wenyewe, msiende kuchapa watu and blah blah blah.
Ulikuwa tayari kuharibu vitu kama wao wengine wangeanza kuharibu?
Ah, mi sikuwa tayari kuharibu vitu za wenyewe because that is not how I'm raised. Mi siwezi haribu kitu ya mtu.
Hebu let me give you this chance, ama tuseme Wakenya wakupatie nafasi ukuwe president siku kama leo, unaweza badilisha vitu gani na gani?
Vitu zenye naweza nabadilisha ni vitu mingi sana. So number one, nitaanzia pale chini, masomo kitu ya kwanza. Naweza badilisha funding models zikuwe straight, unaona? Saizi zilibadilishwa ni sawa, lakini unasikia venye hizo categories venye walizieka haziadapt, unaona? Ati tunakauntiwa because tuko na nyumba ya mawe, tuko na do, labda ni mtu fulani. Sasa kasa hii una trade, mtu akinitumia 500 mtaniita, so niko surely.
Hebu tolea kwa sauti tena.
Unaona? Utadu watu no? Utadu no? Yes, so that is number one.
Manze.
Number two, hospitali zetu. In everything, it's every other person rights to kuishi maisha poa na kuishi healthy. So hiyo ni kitu ya pili. Health and health and health. Hizi story ya tatu, hizi story za adoption, sijui zinaenda wapi, sijui zinaishia wapi. Maybe Mr. President hadi sio wewe una kidnap hawa watu. And for sure I know you are not the one because hakuna siku nishaisikia umeonekana na Subaru. Lakini kuna watu wanakuharibia jina huko nje. So hiyo ni kitu ya tatu na security. Na pia tax ikishuka bana itaweza kuwa tu poa.
Manze. So hii story yako, like vile umetrend saa hii imekufikisha wapi, ama like unafeel aje kuhusu vile sasa umetrend, watu wanakuambiaje hapa mtaani?
So sahii wacha niseme niko na very big name, eh. Sahii okay, watu wanafurahia tu, wacha niseme tu watu wanafurahia. Hadi my ex, imagine hadi my ex wangu bana washaanza kukuja inbox. Hadi my ex bana washaanza kukuja inbox.
Wewe sawa my ex.
Ah, siwezi wasahau. Mimi naambianga mtu hata kama tuliachana na wewe, it is just that tuliona hatuwezi fanya in love, unaona, lakini we can be still be friends.
Na sababu Kenya sasa nimeona watu wanagongeana, si utaje jina ex wako tuone kama umegongewa.
Ah, sasa already nishagongewa juu nisha move on. Already nishagongewa. Lakini pali huko si unajua tu okay, si mnajijua si moja. Haina haja nidanganya, si moja.
Kwani tutumie jina Kuku Danger ama tutumie jina gani?
Ah, hapana, hapana. Usiitumie jina Igonga by the way. So si moja pahali ex huko. I salute you. By the way niliona harusi yako. Hata kama hukuniita, nilisikia tu. Lakini ni sawa tu, ni sawa tu.
You mean ex wako hata ashaolewa?
Eh?
Ex wako ameshaolewa hata?
Walai. Kwanza alifanya harusi ya church, imagine. Alifanya harusi ya church, imagine.
Kwani uko na kakitu kakumwachia ama kulienda aje sababu alikutoka?
Okay, sijui exactly. Unajua stories tu za madem, madem ni wengine tu. Alikaa tu siku moja akaniambia it's over, then nikaanza kuona tupicha tu tuna trend hapa na pale.
It's over ililetwa na nini? Like wewe ulimkosea?
Siwezi jua, okay, mi sijui, siwezi sema nilimkosea, but again it was a distant relationship. So mambo zikaenda venye zilikuwa. Of course sasa sijui kama ni kutu ulienda huko ikapanda sana, ikapanda sana huko. Sijui.
Ukazukia ameolewa. So acha kwanza tuachane na hiyo. Like in the next maybe one month, one year, 5 years to come, unajiona wapi?
So in some years to come najiona nikiwa pahali pambali sana. Sitakuwa pahali niko sahi. Najua nitakuwa pahali pambaya, pahali pazuri.
Pabaya.
Sorry, nitakuwa pahali pazuri. Na wait for more, more are coming on the way by the way.
Na sababu tunasikia watu wanaabductiwa, kwani wakati ulikuwa unatoa haya maneno pale hivyo huko unaogopa kuabductiwa?
Wacha niseme mambo ya Mungu ni mengi, eh. Na Mungu akifungua njia hata nini ifanyike, haujuangi ile njia atatumia.
Sure.
So mimi hadi sikuwa nafikiria hadi stories za kuadaptiwa. Hadi sasa ni watu wengi sana wameniambia nisifanye interview, sijui nisifanye nini. But again, kenye najua Mungu wangu ni mkubwa. Borake sikukosea mtu, borake sikutusi mtu. I just speak kenye iko kwa akili yangu kama Mkenya mwingine. So mbona niogope?
Na sababu ya hivyo vile umetrend, kuna wale madem pale nje wenye wamekukufia sana. Si uongeleshe manze.
Aki wale mademu nanikufia huko nje. Imagine bado niko single. Bado niko single balai. Kuja kuja tuanzie familia.
Uko single?
Bado niko single.
Bado niko single by the way. Like serious, by the way niko single. Kuja tujenge familia.
So utawaambia like wakupate wapi au madem ama watu wengine yote mwenye anaweza taka kukupata, supiane social platform.
So mwenye anataka kunipata, niko na Facebook accounts Jacob Wanjiru, Wanjiru Jacob na Njau Wanjiru. That is both on Facebook. TikTok najiita Jau wa Wanjiru.
Jawajiro.
Yeah. Yeah.
So ebu rudia, like hii sound inanibamba ile tu sana.
Mtadu, mtadu, mtadu what? Mtadu what? Sisi ndio tuko, mtadu what?
Sisi ndo tuko bala.
Mtadu what?
So anyway guys, thank you manzee kwa kuwa uko tuned since tulianza hadi hapa hivi. Tunakushukuru ile tu sana manzee kwa kukuwa na sisi. Alafu leo sitawaambia msubscribe, nataka huyu jamaa wangu awaambie jina yangu kwa YouTube naitwa Mapesa Wetu. Waambie watu wa subscribe pale bana.
So kwa YouTube, kwa TikTok, enda kwa hiyo account hapo hivyo, search Mapesa Wetu, sorry, Mapesa Wetu, ako kakengele hapo hivyo ama kako kanini ka subscribe, finya subscribe, at least apate followers.
Wetu, Mapesa Wetu.
Leo tu imagine hadi hajaniacha mkono mtupu, ameniachia ka kitu na hiyo pesa imetoka kwenu.
Manze bana.
So endeni msubscribe hapo hivyo, mpe yeye, mpromote yeye. Ndio kesho mtu mwingine akilike kama mimi ataweza kumshika mkono.
And by the way guys, naweza kawaambia like mkiona mtu sasa ameanza kuinuka, make sure umesupport huyu jamaa. You never know kesho yake itakuwaje. Make sure una support huyu jamaa, ama ikiwa ni dem like umeona ameanza kuinuka, tunainua hiyo effort pole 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 na God anafanya hapo pengine. So situambia se kwa heri.
Basi waheri.
Kwa heri, kwa heri.
Mtadu what? Mtadu what?
Hiyo kitu ndio imeweza walai si.
Yes, habari za Wakenya. Mko poa eh? So Jesus Winner mko poa? Hatuna ubaya. Number one, venye umefanya haikuwa fair. Haikuwa fair kuleta polisi. Hapa hivi sisi wote ukiangalia, kila mtu amekuja na design yake, atakuja tu worship nini. Ukiangalia hadi sijafunga kamba viatu. Kumaanisha hadi sikuwa ready kukimbia. Si ni kweli? That's number one. So nyinyi kuleta mapolisi hapa hivi, sisi tulikuwa tunataka tukuje tuimbe service ishe, after imeisha tuite pastor kando ka mkutano, tukae chini like watu wazima. Tuongee like by the serious.
Mko sure?
Like sure. Na kama tungekuwa hivyo hapo uliona watu wenye walikuwa hapa hivi asubuhi, si ndio? Wengine wameenda home. Kama tuko tunataka hivyo watu wangeenda home.
Sasa ulikuwa unataka mtaa gani?
Sawa? Ha? Achana mtaa, achana mtaa. So that is number one. Sisi hatukuwa tunakuja furugu. Sisi tulikuwa tunataka tukuje, tuongee, tureason kama watu wazima. That is number one. Kitu ya pili, hata mimi naenda church. Na sina shida na church kupewa 20 million. Mimi kenye najua sadaka, mimi nafaa ni either nitoe kwa simu, niweke kwa bahasha ama niende niweke kwa chondo, hadi mwenye ako nyuma yangu hajuagi nini imetoa. Si ni ukweli? So Ruto wakati tunaenda na 20 million, unasema una shout hapo hivyo kanisa, sijui nimepeana 20 million nitakuja kupeana sijui 100 million. Number one, hiyo ni harambee. Number two, hiyo ni kutufanya zero. Hiyo ni kutufanya zero, mtafanya. Si ni ukweli? Like what?
Alikufanya aje?
Ni kutufanya zero mtatu. By the way, wacha nituongee ukweli. Sisi hatuna shida na kupeana pesa. Angepeana ni pesa na ni sawa na alifanya vizuri by the way. At least alituokolea ile pesa tungetoa, alituokolea. Lakini sasa mimi story niko nayo ni moja. Before akuja huku Sunday alikuwa Turkana on Friday. Tukiangalia kwa media wenye hatujaenda Turkana, watoto huko hawana shule. Wanakalia hawana maji, wanakalia mawe, hawana like hawana, wacha niseme hawana mbele ama hawana nyuma. Mbona angewapea hadi kama ni 2 million wajengewe at least to class hadi kama ni kwa mabati. That is number one. Number two, church, mnafaa mjiulize. Nyinyi sasa mko wazee, ni kukufa mnakufa. Sorry kusema hivyo. Ni kukufa mnakufa. Sisi ndio mnaacha. As in, na maanisha nikisema mnakufa, mna retire. Mna retire. Sisi ndio mnatukuja kutuachia hiyo kanisa. Sasa mkionyeshwa kanisa ni politics, fikirieni sana mjue kama kesho mkituambia kama sisi as young person to take over the church tutakubali. Na kama kesho hutaki kuona kanisa ikuwa politics, acha kufanya kanisa ikuwe politics leo. Tumeelewana? Haya, hiyo pesa alipena hiyo 20 million ni sawa. Sasa hii uki nini, I think kila mtu hapa hivi, everybody ako kwa WhatsApp group, sijui nani ni mgonjwa, sijui nani anataka pesa sijui ya nini. Hakuna dawa, dawa zenyewe hakuna.
Ingemcost nini? At least hadi apeane tudawa, tusikie at least kuna tudawa pahali. Haingemcost kitu. Umenielewa? Baada ya kupeana like hawa hapa hivi nimesikia sijui wako watu ngiri tano, watu sijui mia, watu ngiri 500.
Ako 40,000.
40,000 wenye wanakujanga hii church. Sasa hebu niambie wame benefit na kanisa. Ni sawa. Wangeombea kwa mtu wangesikizwa hiyo maombi yao ingesikizwa. Wacha tuongee ukweli, ingesikizwa. Ingesikizwa, si ni kweli? Si Mungu angewasikia maombi. Lakini sasa mbona upeane 20 million wakati watu wengine wanakufa, hakuna dawa? Hakuna funding model haifanyi. Hebu uliza hawa wase wako hapa hivi. Hebu uliza ni wase wangapi huko tumeuza mang'ombe, tumeuza mashamba, at least tusome. Haifanyi, like hatuna do.
Hakuna job.
Tunasoma hakuna job. Unaona? Hapa hivi sijui alileta huyu CS, sijui interior, sijui whatever, huyu wa nini akuja sijui apewe kazi hapa hivi. Walipewa, anatuambia sijui huyo Mutua anasema ati sijui anatafutia kazi sijui abroad. Hatupei ID. Si ni kweli? Tukipewa ID tunashinda hapa hivi Avia Center tukizunguka sijui tunataka passport. Tunazungusha sijui for 50 years hapo sijui miaka ngapi hapo hivyo tunataka kupewa passport. That's number one. Tumeona mademu wengi sana wako Qatar, wako Saudi wanalia every now and then. Na huko ndio wanataka kutupeleka. Wanakufa huko sijui wanafanya nini, huko ndio wanataka kutupeleka. Surely hiyo ni nini? Sisi hatuna shida na hizo vitu zote anafanya. Lakini hadi ukifanya fikiria about kesho. Fikiria kesho yako. Nyinyi wote mnakufa ama mna retire, sisi mnaacha.
Na hiyo unaona hata kama unaona hiyo kama ni poa kupeleka ati kuna mna creatiwa job outside na hapa Kenya tunaweza tengeneza industries tu
Number one, si poa. Si poa like why can't we trust our own? Huku tumeongezwa like Siba Cement, ni Siba, yeah, I think Siba Cement. Wametoka sijui juu ya tax, wamerelocate. Si ni kweli? Hii kampuni ilikuwa na hapa hivi Ruiru, Angela sijui ilikuwa inaitwa Angela sijui Agra sijui whatever.
angel.
Angels ilikuwa imeandika sijui more than 300 3K 300K wasichana wote walienda home juu walifunga juu ya tax. Unaona? Sasa si apunguze tax, at least atupee conducive environment ya kati. Mimi naweza kuja niuze machungwa zangu pale hivyo nipate, so hiyo so itanisaidia, unaona? Sasa saa hii pale economy imetufikisha, ni saa nitaenda niuze machungwa zangu pale hivyo. Number one, kajua wananiongojea. Kajua ndio hao wananiongojea. Bank ndio inaniongojea, sijui KRA sijui nataka kuangalia nini. Ndio hiyo. Bado kwa hiyo so si ndio hiyo sijui nafaa kusomesha sijui nani. Bana, hiyo ni nini? Number 2. Sahi si hatuyuko kwa zile za sijui watu walikuwa wanajiweza ati sijui tuko na mashamba kubwa unaweza kata shamba sijui uzie nani ndio upate do. Sahi kaa kwetu mimi sina mzae. Mimi niko na mkuru peke yake. Tuko watoto watano. Mimi ndiye first born. Nafaa kwenda kusomea acha tuseme electrical engineering, si ndio? Ina cost 30,000, si ndio? Like the lowest. Unafanya hesabu ya the lowest, si ndio? Na tuko watano. Madhe per month anapata 20K per month, eh? Anapata 20K. Tuko watu watano. Mimi nataka 30K. Huyo mwingine tunataka, okay, wacha tuanzie, tuko na basic needs, tunafaa kukula, tunafaa kulipa nyumba, tunafaa sijui bla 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 za nyumba, si ndio? Tunafaa kuvaa sisi wote, tunafaa kusoma na hao masiblings wengine, unaona? Sasa itabidi mimi nime step out, at least huyo mwingine asukume kidogo, afike form 4, form 4 atoke asukume huyo mwingine, unaona? So Kenya tunasema Ruto, si ati hatuna shida na wewe. At least hadi ukitupea conducive environment tunaweza fanya vitu zetu, si hatuwezi kuwa na shida na wewe. Unaona? Tuache kampeni, ni mapema sana. Sasa ni mapema sana kufanya kampeni. But 2027 iko mbali. So at least tufanyie kitu. Sikia kilio yao wana youth. Hawa ni youth wote wayuko hapa hivi juu ati sijui nini, sijui nienda sijui nini, nienda sijui, hapana. Na mbona wako hapa hivi kwa sababu wanataka utufanyie kitu, at least utupe environment tunaweza fanya vitu zetu. Hiyo tu.
Shukran kama tumeonyesha hapa.